Usiku wa leo Italy itaingia uwanjani kwenye kinyang'anyiro cha kufuzu kombe la Euro dhidi ya Norway. Italia inanuia kusalia kileleni mwa kundi H. Norway ni ya pili katika kundi hilo ikifuatwa na Croatia. Licha ya Norway kuwa katika nafasi ya pili, iwapo itapoteza mechi yake dhidi ya Italy na ya Croatia kushinda mechi yake dhidi ya Malta, basi Norway itachujwa kwenye kinyang'anyiro hicho, kwani ina alama 2 mbele ya Croatia. Baadhi ya mechi zingine zitakazochezwa hii leo ni Uholanzi dhidi ya Czech Republic, Wales ya Gareth Bale dhidi ya Andorra, nayo Ubelgiji dhidi ya Israeli. Katika mechi zilizochezwa Jumatatu usiku, Uingereza ilicharaza Lithuania mabao 3 bila ya jibu, Urusi ikaishinda Montenegro mabao 2-0, nayo Uhispania ikaishinda Ukraine bao 1-0. Katika tenisi, mashindano ya Shanghai Masters yameanza rasmi jijini Shanghai, Uchina. Nick Kyrgios wa Australia alimshinda Hady Amr seti 2-0 na kujikatia tiketi ya raundi ya pili ambapo atakutana na Kei Nishikori wa Japan. Naye Mwamerika John Isner alimshinda Adrian Mannarino seti 2-0 za 6-1 6-2. Andy Murray ambaye anaorodheshwa wa pili duniani ameshinda kombe hilo mara mbili na atafungua kampeni yake dhidi ya Steve Johnson wa Marekani.
Still got quite a lot of tennis to play, so I wanted to try and be fresh for this one, and also with the end of the year in mind too, just to try and keep as fresh as I can, because I've played a lot of tennis this year.
Hatimaye, kamati ya Tokyo 2020 na kamati kuu inayosimamia michezo ya Olimpiki duniani zimekutana hii leo kutathmini miradi ya ujenzi na maandalizi ya mashindano hayo yatakayofanyika mwaka 2020 nchini Japan. Mkutano huo ni wa 4 kufanyika tangu Japan ipewe jukumu hilo.
Rio will provide for you next year a unique opportunity to observe, for your teams to be present and work with the organising committee and to refine some of your assumptions.